Enda mbali zaidi, ibara ya 12, ibara ndogo ya 12 inazungumzia kwamba mahakama haitoshtakika na uamuzi wowote tume ya uchaguzi na maamuzi yake hayatopingwa popote. Sasa kwa nature ya kawaida sisi binadamu ambao tuna madhaifu makubwa, inapotokea kwamba kuna kazi inafanywa na sisi na basi mmewaapisha, wapeni hivyo viapo vyao, hamwezi kuwapa viapo. Unasema ngoja, au ukiwapa unamwambia mbona hakina muhuri. Kwenye serikali za mitaa tumeona huu uchaguzi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama tunahitaji kwenda kwenye uchaguzi, tukubali tusogeze muda mbele, tufanye mabadiliko ya uchaguzi ili tuwe na mazingira fair ya uchaguzi. Na sio hilo tu. Ukiendelea mbali zaidi, tukiangalia tu usawa, kama watu wa kwenye mpira tu wamefikia hatua kila siku wanaleta teknolojia ili kuleta usawa na haki kwenye mpira. Kwa mfano wameanzisha ile inaitwa VAR, video assistant referee wameweka ili kuweka mazingira sawa, lakini wameweka goal line technology. Walikuwa wanabishana sana, hivi goli limeingia halijaingia. Hayo yote ni katika kujaribu kuleta usawa. Inakuwaje kwenye mambo sensitive ya nchi kama uchaguzi watu wanachukulia poa? Lakini mwisho nikimalizia kwenye kanuni za maadili ambazo vyama vimesaini juzi, kanuni inasema mawakala wa vyama vya siasa hawatoruhusiwa kutumia simu wakiwa kwenye vituo vya kupigia kura, lakini mlinzi ataruhusiwa kutumia simu, msimamizi msaidizi ataruhusiwa kutumia simu, msimamizi mkuu wa kituo atatumia simu. Swali la msingi, huyu wakala ni mgombea, hawa wengine wanasaidia mgombea kupata haki zake. Inakuwaje huyu anayetafuta haki yake simu hawezi kutumia? Mnataka kufanya nini hapa? Mnataka mfanyeje? Kama tunahitaji kwenda kwenye uchaguzi sawa, kama ajenda mada yetu inavyosema, tukubali tusogeze muda, tufanye reforms ili tusitumie pesa za walipa kodi vibaya tukifanya uchaguzi wa kiini macho ambao hauwezi kuleta tija kwa Watanzania.
Asante sana.